Vipi ndugu yangu?
Poa.
Wema?
Kwema, sio fresh.
Mambo yanaenda? Furaha tu inaendelea.
Furaha ya kuwa mabingwa.
Mnajisikiaje kama wachezaji kwamba mnaendelea kufanya kile ambacho mashabiki wanakitamani?
Kwanza kama wachezaji tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hivi vitu vyote vinaendana na Mungu na jitihada. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu tumeweza kuchukua ile kombe, na pia tunashukuru mashabiki wetu kwa kujitokeza kwa wingi kwa kila siku ya mchezo wetu, wamekuwa watu wa kwanza kuja kutusapoti uwanjani.
Ilikuwa ni fainali ya aina gani? Ulikuwepo jana uwanjani ukishuhudia, mmekutana mara nyingi zaidi na Azam FC, ubora wao ukoje?
Kwanza ilikuwa ni fainali ngumu kwa sababu Azam nao walikuja kwa ajili ya kuja kuchukua kombe, lakini na imani sisi tulijipanga zaidi yao na ndio maana tumeweza kuchukua kombe. Yeah.
Ugumu wa Azam uko wapi? Kila mnapocheza nao ushindani unakuwepo na watu sasa hivi wanaizungumza kama mechi kubwa zaidi kwenye soka letu.
Nadhani ni wana wachezaji wazuri na wana mwalimu mzuri, ndio maana watu wanaona hivyo, ushindani unakuwa mkubwa, lakini Yanga amebaki kwa Yanga. Yeah.
Mnajivunia kile ambacho mlikifanya jana?
Ya, tumejivunia kwa sababu lengo kubwa la kuja huku kuja kuchukua ubingwa na tunajivunia tumeweza kuupata ubingwa.
Tunasema kila linaloanzishwa mnaanza nalo nyie.
Yes.
Pengine kuna siri nyuma ya hiki ambacho mnakifanya kama wachezaji?
Nadhani siri ni kufuata maelekezo ya mwalimu na wachezaji kujituma uwanjani. Yeah.
Kuna ugumu wote wa kuziendea mechi za fainali Kibwana, pengine pressure inakuwa juu zaidi?
Pressure inakuwa juu kwa sababu ule ni mchezo wa fainali, afu ni mchezo mmoja. Kwa hiyo ukifungwa unakuwa unakosa kitu na ukishinda unakuwa unapata kitu. Kwa hiyo maandalizi yake yanakuwa makubwa, pressure yake inakuwa kubwa kutokana na umuhimu wa mechi yenyewe. Yeah.
Nyie kama wachezaji, jana mlikuwa na mechi tuseme ya ushindani kwenye hatua zile za penalty, kitu gani hasa ulikuwa unawaza?
Eh?
Kwenye hatua za penalty zile, kitu gani hasa ulikuwa unakiwaza?
Kwanza penati hazina mwenyewe. Unajua eh? Unaweza ukawa na wapigaji wazuri ukakosa ubingwa kupitia penati, na unaweza kuwa na wapigaji wabaya ukapata kombe kupitia penati. Kwa hiyo sisi tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kulichukua kombe. Basi.
Chukua kombe. Ndugu yako ni Kijobo, ulimwambia akapige?
Of course anajua kupiga penati, na ingetokea kwamba mwalimu amempanga kwenda kupigwa, angeenda kupiga.
Kipi hasa mnatamani kuendelea kuwapa wananchi kwenye misimu inayokuja, lakini pia ni furaha bado mnasherehekea na pia kuna parade?
Kwanza kitu ambacho tunawaomba wananchi wajitokeze kwa wingi katika michezo yetu msimu ujao, na tunamuomba Mwenyezi Mungu tuendelee kuchukua misimu mingine na mingine zaidi. Tusiache hata msimu mmoja kuchukua. Tunahitaji misimu yote kuchukua mpaka ligi itakapovunjwa kabisa, hamna ligi Tanzania.
Kibwana, yani mchukue nyie tu kila msimu
Inshallah Mwenyezi Mungu asaidie hicho.
mpaka waseme labda sasa jamani hii ligi ivunjwe.
Tunaomba hivyo. Hakuna timu ambayo haiombei hivyo. Natamani kila siku wao wawepo mabingwa. Na sisi tunaomba hicho.
Bado mmejipangaje kwenye wape tabasamu? Diki anatamba sana.
Mimi najipanga vizuri na wachezaji wazuri.
Kocha unaye?
Kocha naye Hashim.
Tayari yupo. Ala, sasa hivi ni Hashim.
Ni Hashim anakula suti fulani hivi. Hashim unamuona? Mwalimu mzuri sana.
Hashim hivyo.
Nitafurahisha msimu huu.
Sio utani.
Wallahi nakwambia nitafurahisha.
Sawa, lolote kwa wadau wa soka na wafuatiliaji ambao pia wanamshabikia Kibwana.
Kwanza wadau wa soka waendelee kulisapoti soka letu, waendelee kuwasapoti vijana waweze kufikia malengo yao, na pia mashabiki wa Kibwana waendelee kumfuatilia Kibwana, waendelee kumpa support Kibwana.
Shukrani sana. Nkana umemuona?
Nika nimeona chana ile dogo.
Hajakuzingua.
Hajanizingua.
Ni aibu sana. Kuna mtu wangapi?
Mmoja tu. Mmoja.
Au swala hajasikia?
Na mtoto mmoja mimi. Mtoto wangu mimi si umemwona uwanjani? Haujakuwepo.
Ah, sawa.
Mtoto wangu alikuja uwanjani.
Anaitwa nani?
Nawa.
No.
Ndo mtoto wangu, mimi na mtoto mmoja of course.
Pisi fulani hivi.
Pisi fulani, mtoto fulani mzuri. Savimbi ndo naye. Sasa Savimbi eti hilo jina jamani. Ana matatizo mtoto.
Mimi akitokaga namjua.
Hapana bwana, mjui tena mimi Ayusha unajua tunazinguana.
Shukrani sana.
Asante sana.